Ingekuwa Allah katukatoa ile hijab kuona, tungeona alajab alujab, nur adhim, lakini Allah ghaibi, katika nur ghaibia. Mzee nauliza Shekhe, usiulize jawabu hili sasa hivi. Waruhu fiha, nini maana yake waruhu fiha? Arruhu akthar almufassirin wamesema Jibril alayhi salam. Allahu akbar, ndugu zangu, Jibril alayhi salam alikuwa anashuka kwa mitume kuwapa alwahi, yeye siku hii Leila anashuka. Allahu akbar. Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr. Katika ule usiku Allah anaqaddir kila kitu cha watu iliyotokea ya mwaka mzima mbele, atakufa huyu, ataishi huyu, atapewa riziki huyu, itatokea hivi, itatokea mvua, itatokea mafuriko, yote inaandikwa katika ile Lailatul Qadr. Allah alim. Ukitaka kujua jina la Allah ni Alim, Alim na kila kitu. Alim iliyotokea akatuambia Adam, Alim itatokea mpaka yaumul qiyama. Ndio maana akatuambia janna, tafasil janna, nar moto, tafasil moto. Haikuwa bado, lakini Allah anatuambia vipi watu watasema motoni, vipi watu janna, vipi mahshar. Allah anajua kila kitu. Ndio basi siku ile ndio na qadr. Salamun hiya hatta matla' al-fajr. Hiyo Lailatul Qadr ndugu zangu, lailat salam, leila nzuri. Basi ndugu zangu, nakupeni wasia, tujitahidi. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ndo qudwa. Kuna sunna nyingine vitu vyake muhimu, kila sunna tufate, lakini sunna nyingine inakuwa labda umesahau kitu, kama mathalan umekula umesahau kusema bismillah, sunna. Lakini wewe siku hizi usahau kufanya ile ibada, wewe ndio mahrum, wewe mahrum. Kitu kitukufu kama hivi, halafu mtu hata hajitahidi. Misikiti nasikia hata hapa Tanzania siku 10 la mwanzo wanazidi watu, siku 10 la tatu wanapungua, siku 10 la Lailatul Qadr na ile siku 10 itq minan nar, watu wanashughulika na dunia yao. Subhanallah. La inshallah, lakini mwaka huu tubadilishe ndugu zangu. Mwaka huu hii mwisho 10 hizi na kwisha, tunataka msikiti.